Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi TPLB katika kikao chake cha Disemba 1 imeweza kufanya maamuzi na kuweza kutoa adhabu mbalimbali. Klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeweza kukumbana na adhabu mbalimbali, ambapo kwenye mchezo ambao uliweza kutoka sare dhidi ya kikosi cha Mbeya City iliweza kukutana na adhabu ambapo imeweza kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa ambapo ni mchezo dhidi ya kikosi cha Mbeya City, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Mchezo huu uliweza kuchezwa pale uwanja wa Sokoine Mbeya tarehe 23. Pia Simba uliweza kulazimisha baadhi ya wachezaji wake waruhusiwe kuingia uwanjani kupitia mlango wa kuingilia jukwaa la watu maalumu, na walipozuiliwa na walinzi Simba walitumia nguvu kutimiza kile ambacho walikitaka wao, na adhabu hii iliweza kuzingatiwa kwa kanuni ya 17 ya ligi kuu kuhusiana na taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Simba GADIEL MICHAEL pia amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kulazimisha kuingia uwanjani saa 4 na dakika 25 asubuhi ya siku ya mchezo tajwa ambapo ni mchezo wa Simba na Mbeya City. Kwa kile ambacho alikieleza yeye ni kwamba alitaka kukagua kiwanja licha walinzi kuweza kumzuia, lakini yeye alitaka kutimiza kile ambacho alikihitaji yeye, na ameweza kufungiwa michezo mitatu, na ipo hivyo. Na hizi ni adhabu ambazo zimeweza kutolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, bodi ya ligi TPLB. Na mchezaji huyu ambaye ni GADIEL MICHAEL alipoingia kiwanjani hakuonesha dalili yoyote ya kukagua eneo la kuchezea na badala yake alionekana kwenda moja kwa moja hadi eneo la katikati ya uwanja na kuweza kumwaga vitu vyenye asili ya unga, na adhabu hii imeweza kutolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 5 ya ligi kuu kuhusiana na udhibiti wa wachezaji kwa mchezaji. Hivyo ipo hivyo, na adhabu zimeweza kutolewa na klabu ya Simba imeweza kukutana na adhabu hizi ambazo zimeweza kutolewa na TPLB.